Habari za mchana. Kwa majina naitwa Kasana Jonathan, ni meneja wa ligi kutoka bodi ya ligi, na tumewaita mchana wa leo kwa jambo moja kubwa. Kama tunavyofahamu, tumeshazindua msimu wa soka kwa mwaka wa 2020 2021 na tumeshaanza ligi kuu. Lakini kama bodi ya ligi tuna ligi tatu, kwa maana ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Sasa leo tumewaita kwa ajili ya ligi daraja la kwanza ambayo kwa mujibu wa kalenda yetu ya matukio ya bodi ya ligi inatarajiwa kuanza tarehe 10 mwezi wa ujao, mwezi wa 10, na itachezwa mpaka tarehe 1 Mei ambapo itakuwa imekamilika, na baadaye tutakuwa tuna michezo ya playoff. Sasa karibuni. Kwa kuanza tutakuwa tuna magrupu mawili. Kama tunavyojua, timu za daraja la kwanza mwaka huu kwa msimu wa mwaka 2020 2021 ziko timu 20 na zimegawanyika katika makundi mawili. Group A litakuwa na timu za African Lion kutoka Dar es Salaam, African Sports ya Tanga, Boma ya Mbeya, Gipco ambao nayo imehamia Mbeya, Lipuli ya Iringa, Majimaji kutoka mkoani Ruvuma, lakini tuna Mawenzi Market ya Morogoro, Mbeya Kwanza ambao wamehamia mkoa wa Pwani, lakini tuna Ndanda ya Lindi na Njombe ya kutoka Njombe. Hilo ni group A. Na group B tunazo pia timu 10 ambayo ipo Alliance ya Mwanza, ipo Arusha FC ya kutoka Arusha, ipo Fountain Gate ambayo imepanda iko Dodoma, tunayo Geita Gold ya Geita, tunayo Kitayose kutoka Tabora, tunayo Mbao kutoka Mwanza, tunayo Pamba pia kutoka Mwanza, tunayo Rhino Rangers wa Tabora pamoja na Singida United ya Singida na Transcamp ya Dar es Salaam. Hayo ndo makundi mawili ya ligi daraja la kwanza kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Sasa baada ya kupanga makundi, tumekuita hapa kwa ajili ya kutoa ratiba, kutangaza ratiba rasmi ya ligi daraja la kwanza ambayo tunatarajia mechi ya ufunguzi zitachezwa tarehe 9, 10 na 11 mwezi Oktoba kwa makundi yote. Tukianza na Group A, mechi ya kwanza ya ufunguzi itakuwa tarehe 9 mwezi Oktoba na itazikutanisha timu za African Lion na Ndanda kwa Group A. Mechi nyingine ni African Sports na Majimaji. Tutakuwa na mchezo kati ya Njombe na Mbeya Kwanza utakaochezwa Njombe. Tutakuwa na mchezo wa Gipco na Boma ambao utachezwa Mbeya, lakini tutakuwa na mchezo wa Mawenzi Market na Lipuli ambao utachezwa Morogoro. Huo utakuwa ni mchezo wa ufunguzi kwa upande wa Group A, lakini Group B tutakuwa na mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 9 mwezi wa 10, utazikutanisha Fountain Gate na Alliance, utachezwa Dodoma. Lakini Kitayose watacheza na Transcamp Tabora, Ali Hassan Mwinyi, lakini Geita FC, Geita Gold watacheza na Singida United, utachezeka Geita. Pamba wao watafungua na African na Arusha FC ambao mchezo utachezwa Mwanza, na Rhino Rangers wao watafungua na Mbao mchezo wao wa kwanza. Kwa mujibu wa ratiba yetu, michezo ya raundi ya kwanza kama tulivyotangulia itachezwa kati ya tarehe 9, 10 na 11. Raundi ya pili itachezwa kwenye tarehe 17 mwezi wa 10. Raundi ya tatu itachezwa tarehe 24 mwezi wa 10. Tutaendelea na raundi ya 4 tarehe 30 mwezi wa 10. Baadaye kama unavyojua tuna FIFA break hapo mwanzoni mwezi wa 11. Kwa hiyo tutarudi tena tarehe 21 kwa raundi ya 5. Lakini pia raundi ya sita tutacheza tarehe 5 mwezi wa 12. Raundi ya saba tutacheza tarehe 12 mwezi wa 12. Raundi ya 8 tutacheza tarehe 19 mwezi wa 12 na raundi ya 9 kwa maana raundi ya mwisho kwa mzunguko wa kwanza. Kama tunavyojua ligi daraja la kwanza kila grupu lina timu 10, kwa hiyo zinacheza michezo 18, kwa maana michezo 9 mzunguko wa kwanza na michezo 9 mzunguko wa pili. Kwa hiyo mzunguko wa kwanza utakamilika tarehe 26 mwezi Disemba, na tunatarajia mwezi Februari mwanzoni tuanze mzunguko wa pili kwa raundi ya 10 tarehe 13 Februari, raundi ya 11 tarehe 20 Februari, raundi ya 12 tarehe 27 Februari, ya 13 tutacheza Machi 6, raundi ya 14 itachezwa Machi 13, raundi ya 15 itachezwa Aprili 4. Tunatarajia raundi ya 16 ichezwe tarehe 10 Aprili, raundi ya 17 tarehe 17 Aprili, na tutakamilisha mizunguko yetu 18 tarehe 1 Mei. Lakini kama unavyojua kanuni zetu zinatuelekeza kwamba baada ya kukamilika kwa ligi daraja la kwanza Kwa mujibu wa kanuni zetu, timu ya kwanza kila kundi itakuwa imepanda kwenda ligi kuu, na timu mbili kwa maana timu itakazoshika nafasi ya pili na ya tatu zitaenda kwenye playoff za kupanda, lakini pia timu zitakazoshika nafasi ya tano na ya sita zitacheza playoff ya kushuka kwenda ligi daraja la pili au kubaki, lakini timu zitakazoshika nafasi ya 7, 8, 9 na 10 zitakuwa zimeshuka kwenda ligi daraja la pili. Kwa hiyo michezo hiyo ya playoff tunatarajia itachezwa kwa maana mzunguko wa kwanza ambao inakutanisha timu za ligi daraja la kwanza dhidi ya zenyewe ligi daraja la kwanza, kwa mfumo wa kwamba timu itakayoshika nafasi ya pili group A inacheza na iliyoshika nafasi ya tatu group B, na vile vile iliyoshika nafasi ya pili group A inacheza na nafasi ya tatu group A, na baadaye zinabadilishana hivyo hivyo kwa timu zilizo kwenye nafasi ya tano na sita hivyo hivyo. Kwa hiyo michezo hiyo itachezwa kati ya tarehe 1 na tarehe 8 Mei, na mzunguko wa pili pia utachezwa kati ya mzunguko wa kwanza tarehe 8 Mei na mzunguko wa pili tarehe 14 Mei. Baada ya hapo tunajua zile timu zilizofuzu zinaenda kucheza na timu zilizotoka ligi kuu, na zile ambazo chini zilifungwa zinaenda kucheza na timu za daraja la pili, tunaita ni playoff za mzunguko wa pili kwa ligi daraja la kwanza ambazo tunatarajia zichezwe kati ya tarehe 19 mzunguko wa kwanza na tarehe 23. Baada ya hapo ligi daraja la kwanza kwa msimu wa mwaka 2020 2021 tunatarajia wewe imekamilika. Nashukuru mwandishi kwa swali lako. Moja, kwanza imekuwa ni mwelekeo wa TFF na bodi ya ligi kama msimamizi na mwendeshaji wa ligi kuhakikisha inaimarisha uendeshaji wa ligi ya sasa hizi ligi za daraja la kwanza na daraja la pili. Kwa hiyo kwanza tulianza kwa kuwa na kuboresha mfumo wetu wa kusimamia, na bodi msimu huu imejipanga kuhakikisha kila mchezo hasa ile ambayo inaonekana ina interest na inapeleka wasimamizi. Na tuko mbioni. Kwanza tulianza na kuboresha utendaji wa makamisa. Tulikuwa na semina ya siku 3 na makamisa kwa maana ya kuboresha utendaji wao na kuwaelekeza, na tuna mfumo wa kusimamia hizi mechi kwa kutumia macoordinator. Na tunatumai mwaka huu ni mpango wa bodi ya ligi kwamba kila mechi ambayo tunadhani inahitaji usimamizi wa zaidi atapelekwa msimamizi kwa maana ya mwendeshaji kwa niaba ya mwandishi. Zaidi ya kamishna kutakuwa kuna mtu anaenda kusimamia na kuendesha ule mchezo kuhakikisha unachezwa katika mazingira ambayo anatoa fair play kwa pande zote mbili. Kwa hiyo kwa upande wa bodi tumejipanga, moja, inaboresha waamuzi kwa maana tumekuwa tuna kozi nyingi za kuboresha uamuzi, lakini pia tumeboresha upande wa makamisa, lakini bado haitoshi, tunaongeza mtu mwingine ambaye ni mtendaji straight anatumwa kutoka bodi ya ligi kwa ajili ya kusimamia michezo, hasa ile michezo ambayo tunaonekana inatiliwa shaka. Stahiki za waamuzi, kwanza tuamini kwamba kwenye stahiki za waamuzi ndio sababu ya mwamuzi kuchezesha vibaya, na ndio maana ukiangalia TFF pamoja na bodi zimejikita zaidi kwenye kuboresha utendaji wa waamuzi, kwa maana kuongezea mafunzo na pia kuongezea usimamizi. Lakini kama tunavyojua ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili kweli zina changamoto kwa maana hazina wadhamini mpaka hivi sasa tunavyozungumza, lakini pia TFF imejitahidi sana na inaendelea kujitahidi kuboresha maslahi yao na kuhakikisha kwamba anapata, na tunatumai msimu huu pia kwa jinsi bodi na TFF walivyojipanga hatutakuwa na malalamishi ya namna hiyo, lakini pia tunaendelea kuboresha kwa maana eneo la msingi la mafunzo na usimamizi wa waamuzi ili wafanye vizuri, lakini ikiwa pamoja na kuhakikisha wanapata staili zao kwa wakati. Lakini pia kwa upande wa bodi kama waendeshaji pia tunawaomba sasa, tunaenda kufungua msimu kwanza, tunaomba Watanzania tu waandishi kwa maana kwa ujumla tuwape tujikite pia kwenye hizi ligi za chini kwa maana ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Lakini kwa niaba sasa ya media tunaye ndugu Kapombe ambaye amekuwa ni mtu ambaye yuko front sana kwenye kusupport hizi ligi kwa maana program na pia kuripoti, lakini nitamkaribisha hapa atazungumza nanyi kwa maana sasa mwaka huu tunataka tuwe na mkakati wa jinsi wa kuripoti hizi habari za ligi daraja la kwanza, kwa maana kwa upatikanaji wa taarifa zenyewe kwa wakati, lakini pia tuwe na mpango mkakati wa waandishi wa kutoa hizi taarifa. Kwa hiyo nitamkaribisha Kapombe atazungumza na nyinyi kwa niaba ya kwa lengo tu hilo La kuwaomba sasa kama waandishi tuweke nguvu kwenye ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili ili pia matukio haya yaweze, tusiwe tunalalamika kila mwaka hatupati wadhamini, lakini tunaamini kuna matukio mengi mazuri sana ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, lakini hayapati coverage. Sasa sisi kama bodi tumejipanga kuwa tunatoa hizo taarifa kwa wakati ili media mpate content. Sasa tunawaomba na nyinyi watu wa media mtoe ushirikiano wenu muweze kuripoti haya matukio. Tusiripoti tu yale ambayo yana changamoto, lakini kuna matukio mengi mazuri na takwimu zake zitakuwepo zinapatikana. Kwa hiyo media yote inayotaka ushirikiano na bodi tutakuwa tayari kutoa takwimu za ligi daraja la kwanza, kwa maana tutakuwa na takwimu level 1 na sawa na za ligi kuu kwetu sisi, kwa maana misimamo na takwimu za wafungaji na kila kitu. Kwa hiyo kama media iko tayari inajihitaji pia hizo zinapatikana kuanzia msimu huu. Lakini sasa nimkaribishe Kapombe naye azungumze.
Kikubwa mimi ni waombe tu waandishi, namna ambavyo kwa kweli kwa miaka hii miwili kidogo tumejitahidi sana. Tumejitahidi kwa sababu na mimi nimo sehemu hiyo kuripoti sana mechi za msimu wa mwaka juzi kiasi, msimu wa mwaka jana nguvu imeongezeka kwa kweli ni jambo jema sana tunafanya wote kwa pamoja. Lakini nilikuwa naona nguvu haitoshi, tuongeze zaidi, kwa sababu si tu kwamba tunaombana au tunawaomba kuripoti hivi hivi, sababu zipo. Sababu zipo kwa sababu ukiangalia tangu msimu wa mwaka juzi, timu zote zilizopanda ligi kuu kutoka ligi daraja la kwanza zimefanya vizuri. Yaani msimu wakati wanapanda KMC na Coastal Union, wote tunajua ligi sasa hivi anaongoza ni KMC. Yaani mpaka sasa tunapozungumza KMC ndio anaongoza ligi. Coastal Union kiwango chake tumekiona kwa misimu yote ambao wako Premier League. Lakini msimu uliofuata wamepanda Polisi Tanzania, tumeona kiwango chao mpaka sasa hivi wako vizuri, pamoja na Namungo. Namungo wamepanda na ndio wawakilishi wetu kwenye michuano ya kimataifa. Yaani kombe la shirikisho anakwenda mtu ambaye ametokea ligi daraja la kwanza akapanda Premier League msimu wake wa kwanza anaenda mechi za kimataifa. Kwa hiyo kama mtu angekuwa anaripoti tangu mapema angekuwa anajua kwamba wakina Manyanya, akina Abedi, akina Dua, jua akina Kikoti, hao wote wameanzia ligi daraja la kwanza mpaka sasa wanakwenda kucheza kombe la shirikisho ndani ya miaka miwili. Kwa hiyo kama timu haijabadilika kwa kiwango kikubwa na inaenda kucheza mechi za kimataifa na kuacha watu wako kwenye ligi zaidi ya miaka 10 wenyewe hawaendi, ina maana kwamba kuna ubora umeongezeka kwenye ligi daraja la kwanza. Na msimu huu ambao umemalizika wa ligi daraja la kwanza tumeona kwamba idadi ya timu zilizopanda zimeongezeka. Mwanzoni ilikuwa wote tuliripoti na nyinyi mnafahamu kwamba ilikuwa inaonekana playoff ni kwa ajili tu ya kuridhisha tu, yani kama format tu ipo tu, lakini si kwamba timu ya daraja la kwanza inaweza ikaiondoa timu ya ligi kuu. Lakini tumeona msimu huu timu ya ligi kuu imeondolewa na timu ya daraja la kwanza, na wote tumeona kiwango cha timu ya EF walivyocheza na Ruvu wakashinda, hata walivyofungwa na Simba wote mliona mechi ilikuwa ni mechi ya namna gani, pamoja na kwamba wamepanda kwa njia ya playoff. Kwa hiyo ni namna ambavyo tunaweza tukaripoti sasa positive kuhusiana na ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tunaomba tuongeze nguvu katika kuripoti. Lakini kingine, baadaye bodi watatangaza ni lini na wapi, kwa waandishi wote tutakutana kwa pamoja kwa ajili ya kupeana mikakati ya namna ya kuripoti ligi daraja la kwanza na mambo mengineyo mengi. Kwa hiyo muiweke hiyo akilini kwamba tutafanya hivyo. Lakini kingine pia tushirikiane katika kupeana hizi taarifa. Lakini pia cha tatu, ligi yetu daraja la kwanza haina mdhamini. Na kama haina mdhamini, mdhamini anategemea yeye kupata mileage kwenye hiyo ligi. Sasa hebu tutoke kule kuripoti matukio mabaya peke yake. Yaani kuna media unakuta yenyewe kazi yake kutangaza tu sijui mwamuzi kapigwa, kuna mchezaji sijui kafanywa nini, kuna hiki kimetokea. Lakini ikitokea timu imeshinda tatu, mambo yameenda vizuri, hairipoti. Yaani kama kumetokea kuna mtu labda daraja la kwanza kapiga hat-trick, wala hata usikii. Lakini mtu huyu ampige mtu konzi, basi ni topic ya kipindi kizima. Hebu tubadilike kidogo kwa sababu tunataka wadhamini huku. Unajua wadhamini hamna. Tunashukuru kidogo sasa hivi TFF wametoa chochote kitu. Walioko daraja la kwanza muda mrefu wanajua tulikuwa tunachangia hadi kuwatoa watu lock up. Yaani timu imekopa, haina hela, ikabidi mwache kapteni wake polisi. Tukachanga tukamtoa. Wote tunajua jinsi ambavyo tuliondoa pia gari la maji maji hapa Dar es Salaam lilizuiliwa hotelini. Yaani tumekuwa tunachangiana hivyo. Lakini sasa angalau TFF wameweka hiyo pesa, si kubwa lakini si ndogo kwa ligi daraja la kwanza. Kwa maana wakati mwingine watu wanatafuta nauli tu ya kurudi, sio hata chakula, nauli tu ya kurudi kutoka kituoni kwenda sehemu nyingine. Kwa kuna changamoto hizo za hapa. Na namna ya kuziondoa ni kupata wadhamini. Lakini wadhamini hawawezi kuja kama jicho la sisi wanahabari tunaangalia mambo maovu peke yake. Ukihesabu idadi ya mechi za ligi daraja la kwanza peke yake kwa ujumla wake ni nyingi sana. Kasa unaweza katuletajia idadi hapa.
Sio chini ya mechi 100 nadhani.
180.
180.
90, 90.
Unaweza kukuta kuna mechi mbili tu waamuzi wameboronga, basi ndio msimu ulikuwa wa ovyo sana, waamuzi wameboronga. Mechi mbili kwenye 180 kweli? Yaani kwa uwiano upi? Kwa lazima pia kidogo tujifunze namna ya kuripoti ligi yetu, wadhamini wajae na nini. Wakati mwingine tunaweza sasa tukaanza kushauri, jamani ili ligi iwe bora zaidi, kwa nini msifanye hiki na hiki na hiki? Kuliko tuilaumu sasa wakati bado imestuck. Kwa tusaidiane namna ambavyo ya kuripoti ligi vizuri. Kingine kwa chochote, kwa ushirikiano, bodi wameshasema wako tayari na kwa takwimu pia na nini. Kwa niombe, najua sisi tunaweza tukazungumza hapa lakini mwafikishe ofisini kwenu na mimi nitafikisha ofisini kwangu. Basi angalau tuwe na session, kama ni kwenye TV tupate hiyo, kama ni kwenye radio basi ripoti ya ligi daraja la kwanza itoke, na kama ni kwenye gazeti basi angalau kwa wiki kuwe na peji moja ya ligi daraja, kama ni kila Jumatatu au kila Jumanne, angalau kurasa mzima uwe wa matokeo ya ligi daraja la kwanza. Umekosa tipu yoyote, mtafute Kasano, mtafute Karim Boimanda, imeshindikana nitafute hata mimi nitawatafuta wao. Basi utaweka tu hata statistics tu za wiki hii nzima, matokeo ya wiki nzima na nini na kadi sijui na vitu gani, angalau ule ukurasa ujae, au redio yako ipate hizo insert za hapa na pale. Yaani tuhakikishe tusinyamaze kwenye ligi daraja la kwanza, kwa sababu matunda yake tumeyaona, ndo ametoa, yani ndo timu zilizopanda Premier League zinafanya vizuri mpaka sasa. Ndani ya misimu mitatu timu zilizoshuka sizo zilizopanda. Sijui kama mmenotice hicho kitu. Yaani ndani ya misimu mitatu timu zilizopanda kutoka ligi daraja la kwanza kwenda Premier League hazijashuka, zimeshuka nyingine. Kwa maana hiyo ubora huku upo, kwa tuongeze nguvu kidogo katika hilo. Hao ndo alikuwa maombi yangu kwenu. Asante.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village.